Hawa ni wanachama wa chama cha akiba na mikopo wa SACCOS kilichopo Uyole hapa jijini Mbeya. Wanadai ni wiki ya pili sasa kila wanapotaka kutoa fedha wanaambiwa mtandao unasumbua, jambo ambalo linawakwamisha katika shughuli zao.
Kuweka tunaambiwa unaweka, mtandao upo unasoma, kutoa mtandao hausomi. Sasa tunashindwa kuelewa, tunapotaka kuongea na viongozi, viongozi hawapatikani. Tunashindwa kuelewa tatizo nini. Tuna wagonjwa wako hospitalini, tuna watu wako mashambani, tumefiwa, tufanye nini ili tupate chetu? Nimekula matembele kiasi cha kutosha, nimekula maharage kiasi cha kutosha ili nipate shilingi 100 100 niweke hapa SACCOS. Leo hii naitaka tena ile 100 100 yangu siipati. Naomba serikali iingilie kati, ili tatizo ni kubwa. Na sasa hivi hapa pana wananchi wenye hasira kali, msipotusaidia changamoto itakayotokea msije mkatulaumu baadaye.
Tulikuwa tumeweka hela humu ndani, sawa, SACCOS. Baada ya kuweka hela hiyo, imeonekana tutakuja kuchukua hela toka Ijumaa, toka Ijumaa kama sikusei, wanasema hela haipo, unaona. Ila wao hawasemi kama hela haipo, ila wamesema subirini, mtandao unasumbua, unaona. Sasa baada ya kuuliza uliza sisi watu muda wote hapa, ndio akasema huko hela hamna. Yaani mpaka saa hizi yani hatuelewi, hatufanyi nini, hakuna kitu tunachoelewa wala nini yani.
Tulikuwa tunahifadhi humu wa SACCOS. Shida ni kwamba ndani ya wiki mbili fedha hazipatikaniki mpaka leo. Shida wanatuambia ni tatizo la kimtandao. Tatizo la kimtandao tu humu kwenye SACCOS yao. Ukienda sehemu nyingine mtandao upo. Mfano ni MB CRDB. Wanafunzi inabidi waende shuleni. Tumeacha watu mashambani, tunaumia. Wengine tuna wiki za pili, wengine wanasaini jana, wengine wanasaini karibia kutoka tarehe 1 hawajapata hela. Alafu mtandao kipindi cha kuweka hela ipo. Kipindi cha kutoa hela wanasema hamna.
SACCOS tupeni hela. Tunaumia kina mama SACCOS. Tunajiduduliza mwaka mzima. Tunaombeni hela. Sisi hatuna hela, tunavyoingiza hawasemi mtandao. Tunavyotoa mtandao unasoma. Kwa nini usoma wakati kwa nini usisoma wakati tunaingiza? Kila wakati tunatoa ndio msema hausomi. Fanyeni utaratibu SACCOS tupeni hela. Mama. Hela sisi hapa hatuondoki. Hatuondoki. Hatuondoki bila hela, hatuondoki, tuko hapa hapa, tuna hela hapa hapa. Tupewe hela. Wanatuletea.
Hali hii ikapelekea mwakilishi wa mbunge wa jimbo la Mbeya Dr. Tulia Ackson, ambaye pia ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wilaya ya Mbeya mjini, Clemence Mwandemba, akafika na kuwaomba wanachama kuwa watulivu, kwani serikali wamesikia jambo hilo, hivyo majibu yatapatikana ndani ya muda mfupi.
Nimemwelekeza, amesema Ijumaa atafika hapa baada ya kumaliza msiba alikotoka kule. Kwa nawapa pole na changamoto hii, na yeye pia anaendelea kuchukua hatua mbalimbali kuwasiliana na mamlaka mbalimbali, lakini anamaliza msiba sio muda mrefu, hizi siku ndani ya siku mbili hizi kuanzia kesho atasogea hapa Uyole, tunapeana taarifa mbalimbali. Lakini naamini kama viongozi wanaona changamoto ya wananchi wateja wake, sisi tuko hapa nje, naamini kwa namna moja ama nyingine walete majibu ya haraka haraka ili wananchi tuendelee na shughuli zetu, tupate stahiki zetu, lakini pia tupate majibu ya maswali ambayo sisi tunauliza, maana wao wana wajibu pia kuhakikisha kwamba sisi tunakuwa salama, hususan kwenye swala la fedha. Kwa hiyo nimetoa ripoti fupi kwa mheshimiwa mbunge, ndani ya siku mbili hizi atakuja kusikiliza wananchi na atakuja na majawabu mbalimbali na mamlaka mbalimbali endelea kuwasiliana nazo. Lakini pia mimi kama mwenyekiti wa vijana ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, nayo mamlaka kuendelea kuwasiliana na mamlaka zangu mbalimbali. Kwa hiyo nitaendelea kuwasiliana na viongozi wenzangu ili tuone namna ya kuweka sawa hili jambo.
Kutoka hapa Uyole jijini Mbeya, mimi ni Pasco Ndambo na hii ni Manara TV.